Kwingineko tunaarifiwa kwamba kundi moja la vijana kutoka eneo la Longisa, kaunti ya Bomet, linapata faida kubwa kwa ufugaji wa kuku baada ya kupigia debe biashara yao kwenye mitandao ya kijamii. Kulingana na viongozi, hatua hiyo inapunguza uhalifu wa mitandao na kufanya vijana kupata riziki bila kufanya mambo yasiyofaa ama kutegemea ajira serikalini. Vijana hao wanashauriwa kuendelea kuwa wabunifu ili kujichumia riziki kupitia mitandao.
Never reach 2 months. Yeah.
Wanaisha tu.
So I take a photo, then I post. I post with the direction, Bomet County, Bomet East, Kipreres Ward, Kaliet Village, and finally my contacts. So, and I tell them to hit my inbox. If interested, hit my inbox. So when I post, maybe I post for a day. I can't come without a customer. I get 3 customers, 2 customers. And once a customer come and take the jigs. So these jigs are quality, they are growing very fast. Another one will tell, where did you grow this? And anamwambia, can you search on Facebook? Mercy Karen is there, he's selling. Then he search me, he looks me, he texts, and then he said, they send each other. So in 1 month, I can make a profit of 8. I can make even 2,000 per day, 3,000 per day. So I see this is more profitable because I can wait for a month and get a profit less than maybe 5,000 or 6,000, something around there.
They should actually try as much as possible to develop themselves as much as possible. Hata vijana wajaribu hata wafanye hii kazi, kwa sababu hii ni kazi which is available. Naweza kutumia basi pesa kidogo na unaijenga na hata baadaye naweza kufaidika.
Naam.